Yule hajatoa maoni, yule mharibifu, na ndio maana dunia yote imemcheka. Mimi nahisi hata familia yake imemcheka kwa alichokisema.
Dunia yote.
Yule nani, yule Kabacholi, yule mpaka dunia imemcheka. Kabacholi kila mtu kamlani kwenye hii dunia.
Kabacholi.
Labda familia yake Kabacholi ndio inamuunga mkono. Na hawa wapinzani wa upande wa pili. Katika ile Kabacholi kachekwa na kila mtu. Nikwambie kitu dada, wawekezaji waheshimiwe. Mtu anaweka hela kwenye mpira muheshimu. Jayrutty ameweka bilioni 38 kwa miaka 5. Jayrutty vitu anavyovifanya katika klabu yetu, kuna watu wengine hawajafanya. Alafu Jayrutty ni Mtanzania anayelipa kodi. Anatokea mtu alipi kodi, alafu anaenda kumkandia mwekezaji ambaye kaja kuweka bilioni 38. Yeye yule Kabacholi muulize, kashatoa hela kwenye Simba zaidi ya kukata tiketi ya nje uwanjani na mpira akaangalie. Ukinunua bia ukanywa, sio kama umemfanya yule mwenye anauza bia apate hela au tajiri. Hata wewe umenufaika kwa sababu umelewa. Kabacholi mechi zote anaingia uwanjani analipa kiingilio, anaingia uwanjani. Ile hela anaingia anaolipa na yeye anaenda kupata starehe. Haona lipa hela bure. Jayrutty analipa kodi ya nchi ya Tanzania. Jayrutty ni katika wawekezaji wa klabu ya Simba, kaweka bilioni 38. Aheshimiwe. Na sio mwekezaji yoyote kwenye mpira aheshimiwe. Mbona yeye hatujawahi kumuona hata siku moja Kabacholi akileta hata katone za maji kwenye klabu? Kwani akileta katone za maji Simba itakataa? Kuna siku ashakuleta? Anaongea tu. Kwa sababu ukiuliza mimi nina uhuru wa kusema, hamna uhuru wa kusema katika kuharibu. Hatutokuelewa, sio wewe, hata mwingine yoyote. Ukiharibu sio huo, sio uhuru wa kusema, huo uharibifu. Kama umetumwa unataka kuleta udini na ubinafsi kwenye timu ya Simba, hauna nafasi. Kama unatafuta channel uajiriwe uende sehemu fulani ukafanye kazi kwa kumtetea mwingine, haina nafasi. Wewe nenda kambembeleze huyo bosi kwa staili yako. Hiyo sio kwa kutegemea mgongo wa klabu ya Simba ambayo ina watu wengi wanaumia kwa hiyo klabu. Unapomzungumzia mwekezaji Mohamed Dewji, unapomzungumzia mwekezaji Azam, unamzungumzia mwekezaji Jayrutty, lazima waheshimiwe, wanatoa hela kwenye mpira wa Tanzania. Wewe nani? Wewe unaenda kulikandia basi lile, wewe umetoa nini? Wewe mwenyewe unatembelea paso gari la kike. Wewe unatembelea paso kubwa zima kwa kwenye paso. Tena paso lenyewe kuukuu. Wewe watu wakuulize wanatembelea hilo paso gari la kike. Kwa hiyo atulie, swala la majukumu ya klabu yanabaki kwenye klabu ya Simba. Sisi tunazungumzia hoja za msingi. Angekuwa hajaleta gari, angekuwa analiulizia gari alijaja, hapo mimi ningemuona na kitu cha maana. Ingekuwa tumechangishana ile hela kwamba kila mwanachama akatoa hela tuchangishane tupate hela ili ya kwenda kununua basi. Basi jipya alioleta kaleta kuukuu, tungeoji. Ili nani katoa hela yake kwenye lile basi?
Hata mmoja.
Akae kimya. Akae kimya, anatukwaza. Ye nani? Anasema yeye ana nafasi ya kutoa mawazo. Yeye sio mawazo. Ile ni kurudishana nyuma.
Na katoka hadharani leo kazungumza maoni yake, pia yaheshimiwe.
Ana maoni yule mtu wa ovyo. Mimi nikwambie katika watu wa ovyo. Mbona yule anataka kuleta ulangilangi? Mchunguzeni huyo mtu wa Tanzania, huyo atakuleta ulangilangi. Jayrutty toka ameingia kwenye Simba yule anampondea tu. Lini kamsifia Jayrutty? Lini kamsifia? Kampondea Loemba, kasifia Simba. Yule katika watu waliosema basi Jayrutty alete, na yule yumo. Yule mnafiki bwana. Dada, nikwambie kitu. Simba na vilabu vingine tuwe makini na watu kama hao. Wanarudisha maendeleo ya mpira wa Tanzania nyuma. Leo serikali wanawekeza sana katika mpira. Yule nani? Muulize anapoishi kama hata kodi analipa yule. Yule Kabacholi yule.
Kafanya
Anakaa kwa Kabacholi wenzie bure. Si kama analipa kodi. Kwa sababu kama analipa kodi leo mtu lazima ikuume yako. Sisi Jayrutty kaweka bilioni 38 leo unamdhihaki. Kweli? Jayrutty alipi kodi?
analipa.
Kawaajiri wa Tanzania wangapi? Kabacholi kamwajiri nani? Akae kimya bwana. Simba imepata mateso sana. Mimi nikwambie dada, kuna watu wamekuja Simba hii. Simba tulipotokea huko mpira wa Tanzania umepata shida sana. Sana. Leo wanatokea wakombozi, kuna watu wanaenda kuwapinga wakombozi wa mpira wetu. Hawa watu jamani lazima walaaniwe. Tena walaaniwe sana hapa mpaka Hapa. Hao sio watu sahihi. Mimi nakwambia kweli dada. Hao sio watu sahihi katika mpira wetu. Leo tuzungumze mengine tu. Leo tunawapa changamoto Yanga.
Ndio.
Jengeni uwanja, mmeongopa ili mradi tajiri achukie ajenge. Mimi sitachukia Yanga akijenga uwanja. Mimi nikwambia ukweli. Ile tunaleta ujengwe sio kwa maneno. Simeelewa?
Ndio.
Chachu tunazozileta zote zile, Yanga akajenga uwanja tutawapigia makofi. Kwa sababu tunajua viwanja vilabu vya Tanzania vimekuwa na vimepiga hatua zaidi. Leo mtu kajenga uwanja, wewe useme uwanja ule mbovu kweli, wewe una akili timamu? Eh? Leo watu wote tulikuwa tunakimbilia Azam. Leo watu wote tunakimbilia KMC. Kwa sababu gani? Sio wana viwanja.
Ndio.
Sisi sio manufaa kwetu. Sasa leo mtu kaenda kununua basi ambalo kaliahidi, wewe unaenda kusema basi gani bovu, wewe basi hilo unalo. Familia yako isha kumiliki basi kama lile Irizar. Changanya familia yako yote ile basi hawana uwezo wa kumiliki. Ndio maana tukasema kuna watu wamepewa kadi kinyemela, sio Simba. Ndio maana nimewaambia viongozi wa Simba na watu wa matawi watuambie yule bwana kadi kaipata kupitia mgongo gani na nani kamdhamini mpaka yule mwanachama. Yule sio Simba.
Ni nani tena?
Yule saa nyingine timu nyingine sio Simba. Saa nyingine kavamia labda kuna mshikaji wake tu kamfuata huku labda kwa sababu ya matatizo yake. Yule hamna Simba dada anaipinga maendeleo ya klabu ya Simba, hakuna. Ndio kwanza yule sisi tumemuona kituko. Kwanza kile kituko. Alivyo kituko na maneno yake kituko. Wewe ushamuona live yule jamaa. Siku mtafute muone yule kituko kituko.
Kauli ya Ahmed Ally tumeona kwenye mitandao ya kijamii akisema baada ya Irizar sasa tajiri ana mpango pengine wa kuleta ndege ya Simba.
Ndio maendeleo tunayoyataka. Kwani Simba haina hadhi ya kumiliki ndege?
Inayo.
Jayrutty akiamua kusema anunue ndege hawezi. Kwa hiyo Jayrutty akinunua ndege Simba tutafurahi.
Ndio.
Na sisi tunataka Jayrutty anunue ndege. Sisi tunataka Jayrutty apambane, turekebishe, tupate uwanja.
Ahmed Ally amejiamini na nini mpaka kusema?
Amejiamini kwa sababu uwezekano upo. Kwani Simba kumiliki ndege kuna shida? Wanamiliki watu wa kawaida private. Tena mtu mmoja ana ndege, timu kama Simba iko na ndege kuna shida? Sisi tunawatakia kila la heri matajiri zetu wote. Tuwaambie, mimi binafsi mwenyekiti wa hili tawi, wanachama wangu wote wanawapenda wawekezaji wote na wanawatakia kila la heri kwenye maisha yao na biashara zao viende, ili watupe manufaa klabu ya Simba. Wote, kila waweka hela kwenye Simba tunamthamini kila mtu, na hata aliyokuwa nje ambaye anasaidia. Kuna wengine sio wadhamini, lakini wanasaidia klabu, tunawathamini. Wapo watu tu kila mechi wanatoa zaidi ya milioni 5, milioni 10, na hao tunajua tunawathamini. Kwa nini mtu anakuja kuleta kitu wewe usimthamini? Wewe adui yetu namba moja. Na sisi tumwambie Kabacholi, hizi sio sehemu zake, akacheze anapochezaga. Simba sio ya watu dhaifu. Ili useme mwingine akupe riziki uishi. Tafuta riziki kwa staili yako. Kila mtu hapa duniani anatafuta riziki kwa staili yake. Nimesikia anamwongelea kijana mmoja Mnandi, hana kazi. Wewe yule ndugu yako.
Na
Maisha yake anayoishi yote wewe ndio unampa riziki.
kamchana kweli kweli.
Hata kama hana kazi wewe ndugu yako, hivi unapomwona yule Mnandi umri wake afiki miaka 40 na kaishi vipi miaka yote? Wewe ndio ulikuwa unampa unga, wewe unampa mchele, unampa sukari, wewe ndio unamfanya aishi. Aache mambo ya kishamba basi. Usiwe mfupi na akili yako ikawa mfupi kama jinsi ya wewe ulivyo. Changanya akili zako. Kwani kama umeenda shule dada, huwezi kumwambia mwenzio huyu hana kazi, hana maisha, wakati unamuona ana survive kama wewe. Hakuna hivyo vitu kwenye maisha ya dunia hii. Kila mtu ana business zake kwenye hii dunia. Kwenye hii ardhi kila mtu kashuka kwa wakati wake. Kila mtu ana survive maisha yake kwa wakati wake. Usimdharau mwenzio. Kwa hiyo mimi nimwambie, alipokuja kucheza sio sehemu yake. Akacheze na maponjoro wengine zote. Sisi sio ponjoro bwana.
Shabani, nikushukuru sana.
Nashukuru, nikutakie Jumamosi njema yenye utulivu zaidi, ila niwaambie wana Simba watulie. Stori za Irizar, stori si za sijui wachezaji wanadai mishahara, watu wanatengeneza comedy ili mradi tupoteze mechi zetu. Tuko makini sana. Hayo maneno anayosema kwetu yana nafasi ya asilimia 50 au 60. Maneno ya ubingwa ya mechi tano zilizobaki yana nafasi ya asilimia 100 na point.
Shukrani.
Nashukuru.
Wikendi tulivu ya tarehe 6 ya Juni mwaka 2026, tuko hapa kuyazungumza yale yote yanayohusiana na michezo. Niko na Shabani Mpira Pesa. Kwema?
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Hali ya mvua Dar es Salaam.
Hali ya mvua tunaona leo kuna hali ya hewa imebadilika, kamvua mvua kidogo kambali.
Lakini ndo vizuri, maana joto lilikuwa kali sana, kwa hiyo hali hii kidogo inatuliza, hata kama hali yenyewe na mimi naona kama inaleta joto, bado sijaona kuona baridi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, jua kidogo limepungua, maisha yanaenda.
Zikiwa zimesalia siku 9 kurejea kwa ligi ya NBC Premier League ambapo mchezo wa kwanza mtacheza dhidi ya Pamba Jiji KMC. Nimepita kuona taarifa kwa Nasibu Mkomwa akithibitisha kwamba Simba kupitia kwa mchezaji wake golikipa Yakubu Suleiman amefanyiwa upasuaji katika hospitali moja hapa jijini Dar es Salaam na mechi zote za msimu huu atazikosa na za nusu msimu unaoanza mpya. Taarifa bila shaka umeiona.